Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala al-ahillata mawaqita lin-nas ya'rifuna biha awqata ibadatihim wa ajala muamalatihim. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa la na'budu illa iyyahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu haddada li ummatihi bidayata as-siyam wa nihayatahu, fakana sallallahu alayhi wa sallam sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in humma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma. Allahumma salli alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathiran ila yawmiddin. Amma ba'd, فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، علما بأن التقوى هي السبيل الوحيد المنقذ صاحبه من النار يوم القيامة. أيها الإخوة، ndugu zangu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha na kumwogopa Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa leo tupo katika mwezi 29, mwezi wa Shaaban, ambapo leo kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutaangalia mwezi, na tukiuona mwezi leo basi kesho ni Ramadhani. Ikiwa hatukuuona mwezi leo, basi ile faakmilu iddata Shaabana 30 yauma, tutatumia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, min taysiri llahi wa raf'ihi alharaja anna, katika wepesi alotufanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutuondoshea matatizo, an haddada lana bidayati mawaqiti alibadat wa nihayatiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume huyu ametupangia wakati wa kuanza ibada zetu na mwisho wa kumalizika ibada zetu. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye atakuwa yuko sawa kumshinda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An-nabiyyu huwa al-musharri'u al-asli, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndio musharria, hakuna yoyote na yoyote ambaye atakwenda kinyume na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa yeye amefeli. Tusibadilishwe na vyombo ambavyo vimekuja sasa vikatubadilisha tukaenda kombo na ahkamu za kisheria za Kiislamu. Hapana, tumsomeni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nini amefundisha, na wala hakuna katika dini kwamba kuna kitu kimesahauliwa. Wama kana rabbuka nasiya. Ikiwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesahau, Mwenyezi Mungu pia amesahau. Wama kana rabbuka nasiya. Hakuna katika dini kwamba kuna kitu kimesahauliwa, hakuna. Dini imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Kila kitu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametufundisha. Ikiwa leo ni mwezi 29, kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametufundisha mwanzo wa kuingia Ramadhani kwa alamati wadhihan, kwa alama ambazo ziko wazi, yaarifuha al-amma walmutaallimina, wenye kusoma alama hizo wazifahamu, na hata wasiosoma alama hizo ziko wazi ambazo kafundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min dhalika bidayatu shahri Ramadhan al-mubarak.
Wa nihayatuha. Qala sallallahu alaihi wasallam, la tasumu hatta tarau alhilala, msifunge mpaka muone mwezi. Mtume huyu ambaye anazungumza ni mtume wa Waarabu, ni mtume wa Waajemi, ni mtume wa watu wote. Kwa hiyo akizungumza hivi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazungumzi na Wasaudia peke yake. Inna arsalnaka kafatan linnas, kwa watu wote azungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makabila yote. Kwa hiyo akisema sumu la tasumu hata tarau alhilala, wewe pia watakiwa usifunge mpaka uone mwezi. Kwa hiyo jukumu la kuangalia mwezi wewe pia unalo. Isifike wakati wewe huna habari. Kule kuangalia mwezi kama anavyosema shehe letu Sheikh Ahmad Zubairi Allahu yarhamu, ni ibada. Katika maneno aliyozungumza aliwahimiza watu sana, jamani, leo tuangalie mwezi, kwa sababu kuangalia mwezi ni ibada. Lakini kuna watu wao hana haja ya kuangalia, ategemea watu fulani. Wale watu ni kama wewe. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tasumu hatta tarau alhilala, msifunge mpaka muone mwezi. Alhilala ni ule mwezi mwandamo, kwa sababu mwezi una majina, kuna albadru, kuna alqamaru, la yuhimuna hadha, lakini alhasil alhilala ni ule mwezi mwandamo. Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la tasumu hatta tarau alhilala, msifunge mpaka muone mwezi. Waweza kuona mwezi bila kuangalia mwezi? Wala tuftiru hatta tarauhu, msifuturu pia mpaka muone mwezi. Kwamba hadithi hii yatufahamisha umuhimu mkubwa sana wa watu kuangalia mwezi. Lazima tuangalie mwezi, tusitegemee watu fulani kwamba kila kitu watu fulani tu. Hapana. Mfano unaopigwa leo, ulimwengu huu umejaa vifaa, madishi haya kadha kadha. Waona watu kule Saudia kule waswali swala ya dhuhuri, na ni kweli adhuhuri inaswaliwa muda ule, lakini ni saa 6:20. Wewe Dodoma hapa ni saa 6:20. Kweli kibla kiko Saudia, kila kitu Saudia, kila wapi huko Maka kweli. Je, adhuhuri inayoswaliwa kule Saudia muda wa saa 6:20, wewe ukiswali adhuhuri swala yako itasihi hapa? Alafu tusipoteshwe na hivi vitu ambavyo vimekuja sasa. Enzi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote yalikuwa hayapo haya, watu walikuwa wakiyafanya vipi? Kwa hiyo tufuateni mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, la tasumu hatta tarau alhilala wala tuftiru hatta tarau fa in humma alaikum. Hii ibara hii ukisha ukaisoma usimame sana. Fa in humma alaikum ni kwamba mwezi ukifika hapa, kuna baadhi ya watu wasema kwani kuna miezi miwili duniani? Hakuna miezi miwili wala mitatu wala minne, mwezi ni mmoja tu, mwezi ni mmoja tu. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifahamu, ndio akasema fa in humma alaikum. Kina nani hawa? Kwenu kukawa kuna viwingu, maanake mwezi lazima utaonekana. Kuna sehemu mwezi ni 29, ashahru hakadha wa hakadha. Maanake hadithi hiyo ikafahamishwa kwamba ni siku 30 au 29. Maanake 29 umeuangalia hujauona, basi fa akmilu al-iddata sha'bana 30 yauma. Haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuingia Ramadhani njia zake ni mbili tu, hakuna ya tatu wala ya nne. Kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani njia zake ni mbili tu. Kwanza, ru'yatul hilali, kuona mwezi wa damu. Kisha wengine watutatiza hapa wakafika katika hili neno la ru'ya. Ru'ya ni masdari ya raa, wasema la tasumu hatta tarau hilala au ru'yatul hilali, kwamba kwa kuonekana kwakwe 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 kwakwe, kwamba masdari yafasirika kimaalum wala kimajuhuli. Ru'yatul hilali, kuonekana, kuona mwezi mwandamo basi. Kwa hiyo Ramadhani itaingia ima kwa kuona mwezi mwandamo, hatukuona, fa akmilu al-iddata 30 yauma. Njia mbili hizo, hakuna njia nyingine ya tatu. Mafundisho aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ili tufahamu Ramadhani imeingia ni kuona mwezi, njia ya kwanza ambao ni mwezi 30. Njia ya pili, hatukuona mwezi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia fa akmilu al-iddata sha'bana 30 yauma. Hakuna njia ya tatu, hakuna. Kwa hiyo faqad bayyana sallallahu alaihi wasallam annahu yajibu as-siyamu wal-iftaru bi ahad amrayn, yapasa kufunga na kufuturu kwa moja ya mambo mawili: ru'yatul hilali, uonekane mwezi mwandamo, au ikmali iddati shahri 30 yauma, au kukamilika siku 30. Bas, hayo ndio mafundisho sahihi aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala tusiitumie hii dini kwamba ni mapambano, watu ni mashindano sasa hivi, nimekushinda kadha kadha. Tusifanye ushindani, tufuateni mafundisho aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo leo hii ni mwezi 29, ikifika magharibi tunaangalia mwezi kule, tukiuona basi kesho tumeingia ndani ya Ramadhani. Hatukuona mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatuambia fa akmilu al-iddata sha'bana 30 yauma. Ikhwa iman, Ramadhan mausimun min mawasim al-ibada. Ramadhani mwezi ambao unaokuja kesho ama kesho kutwa ni msimu katika misimu za ibada. Leo wafanyabiashara kuna baadhi ya wakati kuna fursa wanazitumia kwa sababu msimu huu ni msimu wa maembe, watu wanahangaika kwenda Tabora, kwenda wapi huko, wanapatiliza fursa zile. Msimu huu ni msimu wa kadhaa, watu wanapatiliza. Kwa hiyo huu msimu ambao uko mbele yetu ambao unakuja ni musimu la ibada, ni musimu, ni wakati wa kufanya ibada sana, sio wakati wa kulala sana, au sio wakati wa kutanawwu fil mat'am, kubadilisha vyakula leo kadha leo kadha, sio lengo la Ramadhani. Ramadhani iingie itoke hali ya kuwa nyoyo zetu zimekuwa safi. Kwa hiyo Ramadhani mausimun min mawasimi al-ibada wa mausimun min mawasimi al-auda. Ramadhani ni katika misimu ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itaonekana ajabu, Ramadhani imeingia mpaka Ramadhani imetoka, bado mja uko katika hali yako ile ile ya kufanya maasi. Itakuwa ni ajabu sana. Wa huwa mausimu al-audatu ila Allah. Ramadhani ni msimu wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa mausimun an tusliha fihi bainana wa baina Allah. Huu ni msimu wa kutengeneza nyoyo zetu kati yetu na Mungu wetu. Ramadhani ni msimu wa kuzitengeneza nyoyo zetu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni aibu na fedheha Ramadhani yaingia bado nyoyo yako ni mbovu. Ramadhani yatoka, wewe wafurahi kutoka Ramadhani tu, moyo wako ni mbovu. Hapana, tupambaneni kwa ajili ya kuzitengeza nafsi zetu na Mola wetu, kwa sababu ndio msimu wake huu. Qala Allah Ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz al-majid, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah. Rabbi ighfir li wa liwalidayya. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah as-sayyidus sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-taqi, wa Umar al-Faruq an-naqi, wa Uthman dhun-Nurayn az-zaki, wa Ali al-Wafi ar-radi. Warda Allahumma an as-sibtayn al-jalilayn ash-shahidayn al-Imam Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مكتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، وأقم الصلاة.